Yes, this is MPJ Mifumo. Na tamani uone update hii muhimu kabisa kwa ajili ya mfumo wetu wa matokeo, uweze kuona na extension zake zote namna zinavyoweza zikakusaidia kuweza kuanalyze na kusimplify kazi unapoandaa matokeo, unapo manage shule yako, unapoandaa ratiba ya masomo, unapoandaa ratiba ya mitihani, unapotaka kuandaa teachers roster, unapotaka kutunga mtihani table of specification, unapotaka kuandaa kipindi lesson plan, unapoweza kuandaa school calendar, academic calendar, basi mfumo huu unakuwezesha hayo yote very automatic na mambo mengine mengi zaidi ya kumi na kitu kama extensions za mfumo wetu wa matokeo ni bora kabisa. So utaingiza credentials zako na uta login kama hivi, na system yetu ni version ya mwaka 2026 na boom, mfumo wako ukifunguka utakuwa na muonekano kama huu, na kwa sasa unaweza ukaona kumeongezeka some buttons hizi za kijani huku chini zikiwa zinakupa direct access ya extension muhimu katika mfumo huu pia, lakini extension nyingi zaidi ziko eneo hili hapa kwenye system extension windows. Ukiingia basi utaweza kuona kuna extension nyingi sana zaidi ya 15 ziko hapa. So utaingia section nyingi, kwa mfano sehemu hii utaingia kusajili wanafunzi hapa, na yes, utasajili kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne in a single page kama hivyo, na hapa utaingia sehemu hii ya information editing. Hapa napo kuna update muhimu sana hapa bwana, ukiingia mfumo wetu unaweza ukakupa instruction kwa sauti pia kama hivi.
You need to be very careful here, any mistake may cause wrong data analysis.
So mfumo unakuambia unahitaji kwa makini, any mistake inaweza ikasababisha wrong data calculations. Na hapa kikubwa kipya ni kwamba una uwezo sasa wa kusajili masomo yako wewe mwenyewe, isipokuwa tu usibadilishe hili somo la kwanza hapa lenye rangi nyekundu na hili somo la mwisho lenye rangi nyekundu ambayo kimsingi yako coded kwenye VBA. So ukibadilisha italeta malfunction. Wewe utakachofanya ni kubadilisha haya masomo yote kuanzia somo la pili mpaka somo la 16. You can change, you can maneuver the way unavyotaka. Na ukishabadilisha, ukishaandika hapa masomo hayo, utakuja uclick button hii hapa iliyoandikwa register subject now yenye maandishi ya kijani, na hapo tayari mfumo automatic utaanza kusajili masomo yote kabisa. And then from there tuna roll back to the dashboard and then tulikuwa kwenye extension window yetu na sasa tumesha sajili wanafunzi, tumeshaingiza taarifa za muhimu, na sasa tunataka kuingiza matokeo, yani tunataka kufanya data entry kwa kutumia form. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni hii data entry window.
Welcome to data entry forms.
Hapa utaruhusiwa kuingiza taarifa za mtihani wowote kati ya mitihani 48 iliyosajiliwa kwenye mfumo huu hapa. Sehemu hii ni ya form 1, ya form 2, ya form 3 na yes, ya form 4 iko hapa. Kwa mfano nataka niingize form 1 test 1, ukiklik hapa itakuja form maalum kabisa hii hapa kwa ajili ya kuanza kuingiza taarifa za masomo, yani score walizozipata wanafunzi. Hapa ni mkeka ambao utakwenda utanavigate kwa mwanafunzi mmoja baada ya mwingine. Ukigonga enter itakwenda kwa mtoto wa pili, ukigonga enter itakwenda kwa mtoto wa tatu na itabaki streamlined kwenye somo lile lile. Kwa wale wanaotumia Microsoft 2024 feature hii utatumia enter kunavigate kwenda kwa mwanafunzi mwingine bila kuhama somo, lakini kwa wenye version za zamani za Microsoft basi utatumia down arrow, utatumia down arrow kunavigate kwenda kwa mwanafunzi mwingine na bado kasa yako ikabaki kwenye somo lile lile, ama utatumia up arrow kuweza kunavigate kwenda kwa mtoto wa juu kama hivi. Yes, so hii ni sehemu nzuri kwa ajili ya kuingiza matokeo, lakini pia ni sehemu bora kwa ajili ya kusearch. Utaingia sehemu hii ya criteria, unataka update labda mwanafunzi wa 100, unataka update, utagonga enter na mwanafunzi wa 100 atatokea, uta update marks za somo lake instantly kabisa. So hilo ni eneo zuri kwa ajili ya kufanya data entry, lakini button inayofuata hapa ni sehemu bwana ya kuweza kutoa ripoti, na hapa unachagua kwa mfano Ukiangalia hapa nimeselect kidato cha tatu hapa na nimeselect pia mtihani huu. Kwa nikitaka kwenda kutoa ripoti hapa, lazima mindset yangu itambue kwamba niko na form 3. Nikibadilisha hapa kuweka form 1, that means mfumo utakuwa active kwenye matokeo hayo ya form 1. So nitaingia sehemu ya student report.
I will take over after your selection, be patient.
So robot anakwambia ata take over after selection ukishafanya, na kumbuka tulikuwa na kidato cha tatu, so mimi nitachukua kidato cha tatu lakini term 1. Kwa hiyo hapa nitagonga hivi na robot automatic kabisa ataanza kuchota matokeo ya kila sehemu inayohitajika kuingia kwenye ripoti na atatupeleka moja kwa moja kwenye ripoti kama hivi. So ripoti yako kwa sasa iko very updated. Na kwa maana gani? Tuna vitu viwili vikubwa hapa ambavyo ni update safi kabisa. Update ya kwanza, unaweza ukaifanya ripoti hii iwe ya Kiingereza kama ilivyo hapa, na kote huku itasoma kwa Kiingereza mpaka mwisho. Lakini hapo hapa unaweza ukabadilisha ukasema ripoti yangu nataka iwe kwa Kiswahili. So nikibofya sehemu ya Kiswahili unaweza ukaona ripoti yangu sasa yote imebadilika, imekuwa ya lugha ya Kiswahili. So itategemea unataka ripoti zako zitoke kwa lugha ya Kiswahili ama ripoti zako zitoke kwa lugha ya Kiingereza. So ni wewe tu unachagua. Lakini pia sehemu ya pili, update ya pili katika hili eneo ni sehemu ya examination weight. Hapa kwa utakuwa na vitu viwili. Unataka ripoti yako, sababu ripoti inabeba mitihani mitatu, yani testi ile testi ya kwanza kwenye temu ya kwanza na testi ya kwanza kwenye temu ya pili, kama unataka kutoa ripoti za temu ya pili. Kumbuka hapa tuko tunadili na temu ya kwanza. Kwa hiyo itabeba testi ya kwanza, itabeba midterm na itabeba examination. Kama ni temu ya kwanza ni ile terminal, na kama ni temu ya pili basi testi ile ya kwanza kwenye temu ya pili, midterm pamoja na annual. Kwa hiyo sasa ukiweka weight ya 100 kwa testi, 100 kwa midterm na 100 kwa exam, basi hapa mfumo utafanya wastani. Yes, utafanya kwa wastani. Yaani tunaposema CA tunamaanisha kwamba kama unachukua maksi labda 30 za mtihani wa kwanza, unachukua maksi 20 labda kwa mfano tu za midterm na maksi 50 za terminal au annual, basi hii automatic mfumo wetu utajumlisha. Kwa hiyo itakuwa ni CA. Kwa mfano tukisema test 1 hapa tuchukue max, let's say max ziwe 20, alafu test 2 max ziwe 30, alafu test I mean exam sasa pawe pana max 50. Unaweza ukaona pia sehemu hii inakwambia CA is okay. Na ukiangalia hapa inakupatia vyema kabisa na iko safi kabisa. Kwa hiyo itakuwa katika mfumo huo, itakuwa kwa namna hiyo. Na tukisema tulete hapa kwa Kiswahili tunaweza tukaona inakuambia vizuri kwamba hii ni jumla ya alama, kwa sababu hapa tunatafuta jumla. Hii CA ni accumulative. Kwa hiyo tunatafuta 20 jumlisha 30 jumlisha 50 tupate maksi 100. Ndio maana eneo hili tunaambiwa CA weight is okay. Lakini kama tukisema turudishe katika mfumo kwamba kila testi iwe ina maksi 100, kila mtihani uwe una maksi 100, basi utaona sehemu hii inakuandikia wastani wa alama. Kwa hiyo ile total finalization itafanyika kwa wastani. Kwa hiyo utaweza kubadilisha maeneo haya ya muhimu katika ripoti yetu, na baada ya hapo utaweza pia kubadilisha maeneo haya kama tarehe za kufunga, tarehe ya kufungua pamoja na maagizo muhimu. Ni vyema ukaja ukabadilisha hapo ili ripoti yako ikae very intact. Lakini kuna tathmini ya tabia kwa ujumla hapa pamoja na mahudhurio eneo hilo hapo, ambalo kimsingi ukishatoa ripoti zako utakwenda kujaza kule automatic. Na ni kwa namna gani ripoti zinatoka, utakuja uguse sehemu hii ya folder hapa, ita prompt, ita browse wapi uweke ripoti zako. Kwa mfano nitachagua kwenye output hapa na nitagonga okay, kwa utaweza kuona hapa ni kwenye desktop kwenye output. Utakachokifanya ukitaka kutoa in bulk ripoti zako, utagonga hapa download na itakwambia urelax ili kwamba yenyewe ifanye kazi. Utagonga okay, itakuuliza je, unataka kuprint? Unasema yes. Kwa hiyo nikikubali pale Automatic kabisa itaanza kuprint ripoti ya kwanza, ripoti ya pili, na hata hizi ripoti zetu tunaziona zinabadilika hizi. Na ukitaka uone sasa the way direct inavyo print, kumbuka nimekuja nimeweka kwenye desktop kwenye output hapa, kwa naweza nikaona labda niweke na view uweze kuona vizuri ripoti zetu hizi. Yes, uweze kuona vizuri hii preview yake. Yes, nifanye hivi. Kwa ripoti ya kwanza hii hapa. Kwa kuangalia preview, ripoti yako imekaa imeshiba vizuri kabisa. Hii hapa ina kila kitu. Ripoti ya mtoto wa pili ni hii hapa. Ripoti ya mtoto wa tatu ni hii hapa, na zinaendelea kuongezeka kama unavyosema hapa ziko 13, this time 14, inaendelea kuongezeka. So zina print zote mpaka itakapomaliza kabisa, mpaka itakapomaliza kabisa. So kama hivyo ripoti zetu zinamalizikia 79 kati ya 80 na 80 kati ya 80. Automatic kabisa tutapata ujumbe wetu kwamba ripoti zetu zimekamilika, na huku unaweza kuona ziko 80 zote. Sasa ili iwe mambo rahisi zaidi kwa wale ambao ni wapenzi wa mifumo yetu, simple tu tuta highlight zote hizi, tutazicombine na PDF editor yetu ambayo mimi kwa mfano natumia Foxit PDF editor. Kwa ina uwezo wa kuzicombine ripoti moja moja zikawa katika mfumo wa ripoti moja ikiwa na peji tofauti tofauti. Kama hapa ninazicombine kama hivi, nimebofya hapa ya dakika 0 tu hapa nakupo ishamalizika kucombine, na zote naweza kazifanyia manipulation ninavyotaka katika ripoti hiyo moja. Kama hivi tayari nimeshamaliza ripoti zangu hizi hapa zinaonekana ni 1 ya 80, hapo ukiangalia 2 ya 80. Kwa ripoti zangu zote tayari zimeshaunganishwa hapa zote kabisa hizi hapa. Kwa hapa sasa ukisema una print moja kwa moja una print kwenye mashine yako vizuri kabisa, wala hakuna tatizo, hakuna tabu kabisa kabisa. So hiyo ni njia rahisi zaidi kwa ajili ya kutoa ripoti za wanafunzi. Na boom, let's go back to the system. Kwa hiyo hapo ndo namna ya kufanya utoaji wa ripoti kwa mfumo wetu huu bora kabisa. Na baada ya hapo sasa nitakwenda kwenye extension nyingine ni kuoneshe namna inavyoweza ikafanya kazi.
System saved successfully.
Hapo tulikuwa tunatoa ripoti na sasa unaweza ukatuma message kwenda kwa wazazi, na kwa namna gani utabofya hii button hapa, simple tu, faili lako litakwenda kwenye desktop moja kwa moja katika mfumo wako huo. Ukifika pale kuna faili litakuwa limeandikwa SMS to parent, ambalo sasa video yake ipo kwenye MPJ Mifumo Mashuleni YouTube channel. Ukiingia pale andika tu MPJ Mifumo bulk SMS au bulk messaging, utaona mfumo huu namna gani unaweza ukafanya kazi pamoja na program maalum kwa ajili ya kutumia message kwenda kwa wazazi. It is a single button ambapo ukiclick tu hapa unaweza ukapata faili lako la message likachota kwa mtihani huu mmoja ambao unauselect hapa, sababu mitihani iko 48, kwa hiyo utachagua mtihani husika hapa. Na baada ya hapo sasa tunaweza tukaona matokeo hapa, na this time around matokeo yetu yapo ya aina mbili. Let's go back tukabadilishe kwanza aina ya mtihani tuweke midterm 1 ili tuweze kuona matokeo, na tuende sasa kwenye matokeo. Matokeo yetu boom, yako hapa tayari. Kwa hiyo nataka nikuoneshe vipengele vyote ambavyo vipo. Mfumo huu ni bora kwa maana moja, unatengeneza summary yako kwa chini huku, ambapo mwisho wa huu mkeka na mwisho kwa mtoto wa mwisho utapatana na hii summary inayo kuelezea kwa undani zaidi performance ya hao watoto. Mfumo wenyewe utafanya filtration baada ya mtoto wa mwisho summary itatokea ukitumia button hii ya kuprint, automatic itaprint kama PDF na itakuwa imekutengenezea vizuri zaidi. Naam, itafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kuna sehemu ya kuona best and last 10, pia utaweza kuprint hao wataonekana hapa vyema kabisa, na vile vile tunaweza tukarudi pale kwenye matokeo na tukaona best and last 10 kwa kila kidato, I mean kwa kila somo kwa kila kidato. Sehemu hii hapa best 10 subject wise, Unaweza ukaona hapa subject wise hapa.
Welcome, over here you can select any subject to see best 10 and last 10. Please select a subject on top left corner of the first table.
Naam, na pia unaweza ukaclick button iliyoandikwa print kwa ajili ya kuprint ama tukarudi kwa dashboard moja kwa moja, lakini nataka nikuoneshe zaidi sehemu hiyo ya matokeo ambapo kimsingi sasa this time tuko na matokeo ya kawaida, lakini kabla ya kwenda kwenye normal examination result, unaweza tukaona hapa sehemu hii unaweza ukaamua kuwe na score badala ya grade, kwa utabadilisha hapa, ukiclick hapo yes, this page is not activated. Okay. Yes, nilisema maeneo haya hizi button zinafanya kazi very automatic. Sasa tuangalie ku print hapa. Ukigonga button ya kuprint itaomba usave wapi hiyo PDF yako, utachagua folder na utaandika labda niandike mkeka. Niandike mkeka na nita save hiyo PDF yangu. Automatic itakuwa published na itakaa kwenye desktop yangu automatic. Hii hapa. Hii sasa naweza nikafungua na nikaona mkeka wangu ulivyo. Naweza ukaona na baada ya mtoto wa mwisho automatic kabisa kama unavyoweza ukaona hapa summary yetu imekuja intact kabisa. Huu ni mfumo bora kabisa, I recommend ukawa nao kwa ajili ya matokeo kuandaliwa kwenye shule yako. Lakini pia unaweza ukaamua display, yes I said, display kwa kutumia grade. Yes, let us see. Yes, so unaweza ukaamua ubadilishe display ya matokeo yako iwe kama grade, yani iwe D badala ya D, F, A, B badala ya score kama score. Kwa mfano kusema score manake zitabadilika zinaonekana score kama score. So hizo ni update ambazo zipo na zinapatikana kwenye system hii, lakini pia unaweza ukaona hapa best and 10 losers subject wise.
Welcome, over here you can select any subject to see best 10 and last 10. Please select a subject on top left corner of the first table.
So utakachokifanya utaselect sehemu hii kuchagua somo lolote lile hapa, na utaona automatic kabisa marks zinabadilika pale automatic kabisa. So utaangalia namna hiyo na utaprint vile vile kwa namna ile ile, very better. Na baada ya kuona sehemu hiyo ya matokeo, unaweza kuona summary yetu ambayo pia imebadilishwa kwa sasa kidogo. Summary yetu imekuwa na analysis vizuri kabisa, ni hiyo hapo ambayo inakupa analysis ya kila kitu kwenye masomo yote ambayo yamefanyika. Na baada ya hapo nao unaweza ukaenda sehemu inayofuata, nitaeleza baadaye kidogo sehemu ya subject ama niende direct sehemu ya subject and each student CA, subject and each student. Okay, so tuende tukaone sehemu ya CA ya somo na kwa mwanafunzi mmoja mmoja.
Welcome to CA page, please choose candidate's name at the top left corner and choose examination at the top right corner.
So robot atakuwa anakuelekeza, unapaswa, kuna vitu vitatu hapa ambavyo unatakiwa ufahamu, unapaswa kufahamu. Cha kwanza, inawezekana una trace tu progress ya mwanafunzi mmoja, kwa mfano let's say huyu hapa, na unataka uangalie mtihani wake wa kwanza, mtihani wake wa pili, mtihani wake wa tatu, yaani kuendelea mpaka mitihani yote kwa mwaka mzima. Zitaonekana hapa marks zake alivyo perform kwa kila mtihani. Hiyo ni option ya kwanza. Option ya pili, unaweza ukawa unataka tu utrace somo moja moja na uprint moja kwa moja. Print out itaanzia hapa kwenda huku chini kwenye mkeka wako wa wanafunzi walivyo perform hilo somo. Let's say hivi. Kwa unaweza ukawa una print hapa na ukapata analysis. Ikitokea mwalimu amefanyisha mtihani mmoja, I mean weekend moja, yani amefanya yeye kama yeye, kwa unaweza ukaamua kufanya analysis katika somo hilo kwa somo moja kama hivi, na ukaprint vizuri control P, kwa uta control plus P itakuja print out yako vizuri kama hivi. Kwa unaweza ukaprint vizuri kabisa bila shaka yoyote. Na option ya pili, sehemu hii unaweza ukatrace karatasi moja, yani a whole page inayomuonyesha mwanafunzi mmoja mitihani yake yote kwa mwaka mzima, Sehemu hii ya yearly student progress, sehemu hii utaingia kirahisi kabisa hapa na utaweza kugenerate progress yake kwa kugusa button hii. Utasubiri mfumo uweze kugenerate progress nzima ya mwaka mzima. Utaangalia kila mtihani aliyofanya na kwa kila somo, kwa kila mhula, na utakutengenezea pia huku analysis, yani combinatory ya combination ya term 1 na term 2 itakupatia hapa kama combinatory results. Kwa hiyo inaweza ikafanya hivi na inamaliza, itakupa mrejesho hapo kwamba imeshamaliza kufanya analysis. Kwa hiyo utaweza kuona mwanafunzi mmoja ukicontrol P pia utaweza kuprint document hii vizuri kabisa kama hivi, na inaweza ikaonekana katika printout yako safi kabisa. Kwa hiyo ni sehemu ya mwanafunzi. Lakini je, vipi kama unataka kuanalyze?
Welcome to CA page. Please choose candidate's name at the top left corner and choose examination at the top right corner.
Yes, kuanalyze mwana I mean somo moja ama somo jingine ama masomo yote. Kwa hapa nitakupeleka kwenye sehemu ambapo utachagua somo, kwa mfano Kiswahili. Hapa tumesha select, so nataka ni analyze kwa mwaka mzima wanafunzi wamefanyaje kwenye hilo somo. Kwa nitakuja sehemu ya hii yearly subject CA. Utafika hapa na tayari utagonga button imeandikwa generate CA. Mitihani yote itachotwa kwa namna wanafunzi walivyoshiriki katika somo hilo kwa mwaka mzima, wanafunzi wote kwa mwaka mzima. Na ikishamaliza kama hivi, nakupa taarifa na tunaona tayari Kiswahili imefanyika mara nne mpaka sasa nilivyo analyze. Kwa unaweza kuona analysis ya mwaka mzima ukatambua mwanafunzi yupi amefanya vizuri zaidi kwa temu ya kwanza na temu ya pili na generally kwa temu zote mbili ama kwa pamoja kwa mwaka mzima. So that is how mfumo huu umekuja na update mpya kabisa bora sana.
Welcome to CA page. Please choose candidate's name at the top left corner and choose examination at the top right corner.
Yeah, so I can go to dashboard again, then to navigation window. Hapa ninaweza nikakuonesha update tu nyingine kwenye sehemu ya table of specification, na vile vile unaweza ukaona ISAL pamoja na CAL. Sasa tuanze na ISAL. ISAL yetu ina muonekano huu. Utachagua somo lako hapa na utaweza kugonga hii button hapa kuprint hiyo ISAL ya kidato husika. Kidato ni vile umechagua kwenye dashboard yako. Yes, na sasa tuweze tuone CAL. CAL yetu iko namna hii, imekaa vizuri kabisa kwa ajili ya kupiga tiki kila anaposhiriki kwenye mtihani mwanafunzi husika, na atasaini siku ya mwisho. Na vile vile unaweza ukagonga hii alama ya PDF kuweza kuprinti moja kwa moja. Na vile vile tuna table of specification ambapo sasa hapa utaruhusiwa kuandaa table of specification yako. Mfumo utakusaidia kuweza kuandaa kila kitu. Kwa hiyo na kusihi tu uweze kuangalia mfumo huu na kupitia vizuri kabisa, utaona kila kitu kiko wazi. Utaandika topiki zako hapa zote, utaandika umecover kwa kutumia vipindi vingapi kwenye kila topic. Kwa hiyo yenyewe itakwambia, mfumo utakwambia percentage ngapi, weight itabeba hiyo topic, lakini number of item, kuwe na maswali mangapi kwenye mtihani huo. Lakini katika cognitive domain huku utasupply mwenyewe kwamba kwa maswali matatu nahitaji ku supply labda kwa kuconsider remembering, understanding, applying, analyzing, evaluation or creating. Hizo zote ni cognitive domain ambazo utazitumia kuweza kusambaza maswali ili kusaidia mtihani wako uwe very standard. So that is how unaweza ukaandaa table of specification yako hapa vizuri sana. And then let's go back na twende kwa navigation window again, na tutakwenda kwenye duty roster. Hapa ni sehemu ya kuweza kusajili walimu pamoja na kuingiza taarifa zao chache, halafu mfumo wenyewe utaweza kuandaa zamu kwa mwaka mzima. And then vyema kabisa, mfumo huu una sehemu ya kusoma namna ya kutumia, how to use the system. Kwa utakuja hapa jinsi ya kutumia, utasoma namna ya kutumia mfumo huu, ni rahisi, utaelewa. Lakini hasa hasa ukishaingiza taarifa za mihula hapa, basi mfumo utakuwa umeshamaliza kukuandalia teachers roster vizuri kabisa bila shaka. And then from there tuje tuangalie sehemu nyingine mpya mpya na update ya 2026 na kuendelea huko. Sasa Kuna sehemu hapa imeandikwa teaching timetable.
Welcome, this is a system for general teaching timetables.
Kwa hiyo huu ni mfumo mpya katika mfumo huu wa matokeo kwa ajili ya kukusaidia wewe kuweza kuandaa ratiba ya masomo kwa kila mwalimu, kwa kila darasa na general. Kwa mfumo huu pakubwa pa kuelewa ni kwamba utaandaa ratiba general ya shule nzima, lakini mfumo wenyewe utaweza kugawanya kwa kila mwalimu, kwa kila somo, kwa kila darasa pia litaweza kupata ratiba yake. Kwa mfano, eneo hili utaingiza taarifa za awali na baada ya hapo kuna sehemu hii ya setting ambapo utakuja uingize headers na taarifa za masomo zitakuwa automatic scoop hapa. Yes, itabidi pia uweze kuingiza taarifa za timetable sasa kwenye hii button ya pili hapa hapa. Kwa ukigonga hapa hapa ndo utakuja kupangilia ratiba yako, na ninashauri tu uanze somo moja likamilike, unafuata somo jingine likamilike mpaka masomo yote tisa yakamilike. Yale ambayo yanapaswa kuapia asubuhi, basi hayo ndo yaanze kuingizwa kwenye ratiba. Basi mfumo huu utakuweza kusaidia kuanalyze kila kitu. So hapa ni arrangement tu, utachagua somo lililopo hapo, utaselect kipindi kimoja viwili kwa siku, vyema kabisa. Lakini kama una madarasa mengi, njoo hapa, gonga hii button hii, alafu utagonga, utakuja hapa chini utasema blank, uta tick blank and then utafunguka mfumo kukuruhusu uweze kuingiza mikondo mingi zaidi, mikondo mingi zaidi uweze kuingiza vyema kabisa. Kwa hiyo itakuruhusu na mikondo mingi zaidi, lakini ukishamaliza hapo unaweza ukaja ukafanya filtration, ukaondoa blanks ambazo sasa hazijafanyiwa kazi, mikondo ambayo haipo na itakaa hivi. Lakini unaweza ukaangalia general validation kwamba vipindi vingapi kwa kila somo vimeshaingizwa. Kwa utavalidate sehemu hii, na pia utaweza kuchagua hapa mikondo yako ambayo ipo na utaweza kufanya filtration, lakini still bado unaweza ukavalidate kwa somo. Kwa eneo hili utachagua somo ambalo nalifanyia kazi, labda yes, labda somo letu la history hapa hivyo. Kwa hiyo utaweza kuona history na utaona validation kwa darasa fulani kwa siku visipite vipindi viwili. Kwa kama vimezidi hapo, basi mfumo utakwambia direct, utaona alama nyekundu hapa, utakwambia darasa fulani vipindi vimezidi. Kwa ndo namna ya kufanya validation. Ukimaliza kuingiza somo fulani unakuja una validate, unaangalia. Ukimaliza somo jingine unakuja unachagua hapo, unaangalia, na ni sehemu pia maalum kwa ajili ya kuprint timetable ya somo husika. Kama unavyoweza kuona inabadilika timetable ya somo husika, utaprint hapa, itakaa vizuri. And then baada ya hapo sasa unaweza ukarudi home tuweze kuona kuna timetable validation tumeshaona, lakini before hapo tunapaswa pia tuje tufanye kuingiza taarifa za walimu hapa kwamba mwalimu fulani anafundisha somo gani kidato gani kwa form 1 mpaka form 3 hivyo. Kwa hiyo itakaa namna hiyo katika eneo hili na itakaa vyema kabisa. Na baada ya hapo unaweza sasa ukaja ukaona ratiba ya walimu hapa, ambapo kimsingi hapa ni wote wamepangiliwa kwa namna ulivyo select masomo yao kule, lakini kikubwa zaidi unaweza ukaja ukaona subject teacher load hapa kwamba nani anafundisha wapi, ni validation yake, na vile vile unaweza ukaja ukaona eneo hili hapa sehemu ya kuprint. So you can see here na ukaprint pia teachers load yearly hapa ambapo utaona kila mwalimu na load yake kwa wiki, kwa mwezi na kwa mwaka na vipindi vingapi. And then utaona school load summary hapa itakuonesha na itakufanyia validation vizuri kabisa. And then utaona optional timetable ambapo unaweza ukaprint kwa kidato na jina. Ni optional tu timetable, lakini ni ile ile imeongezwa vitu vichache. And then you can see here subject timetable ambapo ni hapo utachagua somo kama tulivyoweza tukaona, na vile vile unaweza kuona teachers timetable ambapo ukibadilisha jina la mwalimu basi ratiba yake utaona intact kabisa inatokea. Kwa mfano tukisema tumbadilishe tuweke mwalimu huyu, kuna ratiba yake inakuja. Tukibadilisha tukiweka mwalimu huyu, utaona hesabu inaingia pale. Kwa hiyo automatic hizi page unaenda una print, una print, una print, una print. And then baada ya hapo kuna each class timetable ambapo kimsingi nikisema labda anabadilisha hapa niwe na form 1A. Ukiweka form 1A utaona hapa ni nyeupe blank. Cha kufanya njoo sehemu hii palipoandikwa class, Gusa hii alama halafu gusa OK. Ukigusa OK haitokei. Kwa nini? Kwa sababu hatujachagua darasa. Kwa hiyo tutaondoa form 1B, tutaweka form 1A, tuta click na automatic ratiba ya form 1A inatokea hapa na unaweza ukaprint vizuri kabisa. So huwa ni hiyo ni sehemu ya kucheza nayo polepole. Kikubwa kwamba utapata general timetable, utapata subject timetable, utapata teachers timetable, utapata class timetable na general timetable yako ni hii hapa, ambapo kimsingi baada ya hapo tuangalie extension nyingine ambayo inapatikana katika mfumo wetu. Tunaweza tukaona examination timetable. Hii ni sehemu maalum kwa ajili ya kutunga ratiba za mitihani, namna mitihani itakavyofanyika, aidha ufanye kwa session moja, mbili au session tatu kwa siku, so it is flexible. Lakini vile vile kuna hii sehemu ya kupromote wanafunzi. Hii ni kwa ajili ya admin peke yake. Anaweza admin akaingia sehemu ya information editing na akaingia sehemu ya kuedit, I mean sehemu ya kupromote wanafunzi. Kwa hiyo ukisema promote wanafunzi, maana yake matokeo yatafutwa na wanafunzi watahamishwa kutoka kwenye kidato kimoja kwenda kidato kingine kwa ajili ya mfumo kuwa fresh kwa matumizi ya mwaka ujao. Then kuna sehemu ya academic calendar ambayo pia hii ni bora sana, inakuonesha upcoming activities zote ulizozisajili. Umezisajili wapi? Umezisajili sehemu hii ya calendar planner, ambapo umekuja hapo ukaandika tarehe, ukaandika tukio, ukaandika type ya hilo tukio, basi mfumo automatic utaweza kutambua. Lakini vile vile unaweza ukaona kwenye timetable yetu kuna alama za rangi humu pia zinatuonyesha kwamba ni hayo matukio maalum yaliyoorodheshwa hapa. Lakini unaweza ukaenda kwa mwezi wowote na ukaona kila tarehe katika mwezi huo kwamba kuna tukio gani kama tunavyoweza tukaona. And then from there now we can move on sehemu ya coverage evaluation. Sehemu hii utasajili majina hapa ya walimu wako na masomo hapa, utakwenda kufanya data entry ya no, before data entry you come to road supply, ambapo utaweka walimu wako na masomo wanaofundishwa, ni kama repetition ya kule tulivyoona mwanzo. And then utakuja hapa subject teacher wataonekana hapa baada ya kusupply load, lakini sasa baada ya hapo utakuja ku apply data entry kwamba kuna chapter ngapi kwenye somo fulani na zimefundishwa ngapi kwa kidato husika, kwa kidato husika, kwa vidato husika, kama ni form 4 ni form 3, kama ni form 2 ni form 1. Hapa kwa kila somo ambalo lipo utasupply chapters kwa ngapi na zimefundishwa ngapi. So mfumo utafanya evaluation ya pamoja, general evaluation pamoja na teachers report. Hapa teachers report utachagua mwalimu mmoja mmoja, ripoti yake itatokea hapo. So that is how coverage evaluation is done. Kwa hiyo baada ya hapo, hizi button hapa zinakurahisisha kuweza kufanya kazi zako kiwepesi kabisa. Na kabla sijaenda mbali, sehemu ya students A tumeona, sitting plan ndo hatujaona. Sehemu ya sitting plan hapa ambapo uta design tu kwamba unataka kuwe na mistari mingapi, I mean watoto wangapi kwenye kila mstari. Then mfumo utaweza kukutengenezea automatic sitting plan itakayokuwa imetulia kabisa kama unavyoweza kuona imekaa hivyo. Sema hapa pawe na watoto sita kwenye mstari huo, basi mfumo wetu utakuwa tayari umekwisha kumaliza kutengeneza sitting plan yako hapa, na unaweza ukaanzia namba yoyote, labda nianzie namba ya 37, basi automatic mfumo utatambua numbering system hiyo. Na from there now mfumo wetu pia unaweza ukakupeleka kwenye data entry page.
Please choose examination at the top left corner. Subsequently, press Go to commence entering marks.
So you choose examination from the top right corner here, left corner here, ambapo subsequently you can click go to commence entering marks. Hapa utachagua iza kwa kuandika tu labda 3, sasa uandike labda 3, itakuja form 3 hapa. Utachagua kidato chochote na mtihani huo labda form 3 terminal. Kwa hiyo nikishamaliza hapa, hii form hii usiondoe wala haitaondoka kwa kutumia hii alama, itaondolewa kwa hii button hapa, lakini hii ndo inaturudisha hapa ili tuweze kurudi kwenye dashboard. So tuta click go kwenda sehemu ya kuingiza matokeo. Unaweza ukaingiza manually tu kama normal Excel, lakini unaweza ukavuta data form kwa ajili ya kuweza kuingiza kwa kutumia form maalum kama hivi. Kwa unaweza ukasearch kirahisi ukaingiza na ukaedit marks kwa njia rahisi kabisa. Kwa we turn back, tuna unload hiyo Suspending button and then tutakuwa tumemaliza kazi. Mfumo wetu upo katika active mode, lakini unaweza ukadeactivate hapa.
System is in offline mode, recalculation will not be done until you activate automatic mode.
Kwa hiyo ukishaufanya kuwa deactivated, maanake utaingiza matokeo kwa njia rahisi zaidi, kwa haraka zaidi na bila kufanya calculation yoyote. Lakini ukiweka katika mode ambayo ni deactive, basi hata ubadilishe huku hautaweza kuona mabadiliko yoyote kwa sababu mfumo uko deactivated. Lakini ukiactivate
System is in automatic mode.
Zinafanyika.
I will recalculate any value change, please be patient.
Kwa hiyo changes zote unazozibadilisha hapa unaweza ukaona pia zina affect mfumo mzima, unaweza ukaona sehemu hii. Na mwisho kabisa, eneo hili bana ni sehemu ya kuchoose location ya SMS, file lako likae wapi kwenye desktop. Then unapokuja kuclick hapa send SMS to parent, basi hilo file itakaa utaikuta kwenye desktop yako. Lakini unaweza ukafanya follow up ya mtihani huu na kwa darasa ulilolichagua hapa, uka follow up kwa haraka kabisa sehemu hii, ukachagua somo na unaweza ukaona performance zake zikoje kwenye hilo somo husika. Thank you very much. Sehemu hii ni sehemu ya kusave kazi yako, sehemu hii ni ya kulog out na sehemu hii ni ya kusajili watumiaji wapya au kumodify existing user. Utagonga hapo, utamodify, utasearch, uta add user kwa kugonga hapa and then mambo yatakuwa vizuri. Thank you very much MPJ Mifumo. We always love you guys. Subscribe to my YouTube channel so that utapata updates zote zitakazokuwa zinakuja kwa wakati. Thank you very much. Ciao.